Haya, Rahma, mtoto mzuri. Sasa tunataka tufahamu. Ushajua labda tatizo ni kwa baba mdogo. Unamwambiaje sasa hivi labda akakaa akasikia hiki kitu ambacho unakiongea?
Namwambia kwamba ajipange, maana mi nimejipanga zaidi ya kwake yeye. Alafu kama yeye ndo alikuwa anajua kwamba atakuja kuichukua nyumba, afute kwenye akili yake, hawezi kuichukua.
Wow. Leo sasa tumempata mtoto wa Dalila, na hapa mbele unaomuona ni binti tu mdogo ambaye tunamuona hapa. Amevaa zake vizuri, amejistiri, na tutaongea naye mawili matatu kuhusiana na tukio la mama yake na mambo ambayo ameongea na kuhusiana na huu ugomvi wa mali za baba yake. Mambo binti?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Dalila ni mama.
Ndio.
Wewe ni binti wangapi?
Wa kwanza.
Wewe ndio mtoto wake wa kwanza. Sasa tunataka tufahamu mama ilikuwaje siku ya anaumwa? Ametupiwa jini nadhani.
Ndio. Mama siku ya kwanza alikuwa ananiambia kwamba anajisikia vibaya, akaniita akaniambia hivi, mwanangu njoo nikande miguu. Nikaja nikamkanda. Sasa nilipokuwa namkanda akasema kwamba miguu yangu inaniuma afu inaniwaka moto. Kaambia haya. Alikuwa lakini yupo dukani. Nilipomkanda pale nikamwambia basi tuondoke nyumbani. Tukafunga duka, tumemaliza hapo tukafika huku nyumbani. Maana yeye anakaa huku, sisi hapa tunakaa kule. Tofauti. Akalala, baadaye akaja akaniita akaniambia hivi, mwanangu niletee chakula. Nikamletea, nikamwambia mama kwa heri, sitaenda nini? Kulala. Tukaenda. Tumelala asubuhi. Mimi nikaipo bado sijaenda shule. Mama mdogo akaja akaniita, Rahma, mamako nini kazidiwa huku, njoo muone. Nikaambia haya, nikaja mpaka huku, nikamwona mama ana hali mbaya, hata kuongea kwenyewe hawezi, anatetemeka, anasema miguu inamuuma. Nikamuuliza mama, kwani unajisikiaje? Akaipo lakini anijibu. Nikamuuliza kwani mama mdogo ya pahali imemwanza tangia saa ngapi? Akaniambia mwenyewe nini kanipigia simu, alivyonipigia simu kwamba akaipo aongei. Alivyonipigia ikaipo tu inaunguruma unguruma, nikasema haya, sasa tunafanyaje? Nikamwambia tumpeleke hospitali. Mwenyewe akakataa, akatikisa kichwa akasema msinipeleke hospitali. Tukamuuliza kwa ajili gani tusikupeleke? Nisomeni dua. Akaipo anaongea kwa mbali, ukaipo msikii sana. Tukamuuliza tukupeleke hospitali, akasema someni dua. Mama mdogo akamsomea, mwenyewe nikamsomea. Tumaliza hapo mama akasema hivi, niiteni shehe yoyote aje kunisomea dua. Hapo tukamuita shehe, alipokuja shehe akamsomea dua, lakini hali yake ikaipo bado sana. Akaja shehe wa kwanza hivyo hivyo, hali yake ikaipo bado mbaya. Akaja shehe wa pili, hali yake ikaipo mbaya, mpaka akaja kuna shehe fulani hivi, lakini mimi simjui jina. Akaja akamtibia, akamwambia kwamba kaleteni mchanga, mchanga makaburini. Akaleta akasema aisee, hii ngoma ngumu.
Huyo ni shehe au ni mganga?
Sasa mimi ndo sijajua, maana anaonekana kama shehe. Akasema kaleteni nini mchanga makaburini. Akaenda DJ Maki akaenda kuchukua mchanga. Alivyoenda kuchukua mchanga akauleta mpaka huku. Yule shehe akasema hivi, leteni kuku. Kuku akaletwa. Alivyoleta akasema hii ngoma imekuwa balaa. Akaamua aondoke. Alivyoondoka hali yake ikaipo ngumu.
Yaani ikaletwa mchanga makaburini, akaletwa kuku, lakini ngoma ikashindikana kumtoa, kumtibia.
Ikaipo hali yake bado. Tulipotoka hapo akaja kuna mbaba huyo jina lake hata sijui. Akasema kwamba kaleteni nyungu. Akasema hivi, Rahma, kwenye hapo dawa za mama yako hamna nyungu. Nikamwambia mimi nyungu sijui. Tukatoa dawa zote tunamuonyesha mama dawa hii, atikisa kichwa. Mama dawa hii a a. Tukatoa hela pale, ikaenda kuchukua nyungu. Alipomaliza hapo akachemsha. Alivyochemsha akafanywa pale dawa, hali yake bado kabisa. Kesho yake napo hivyo hivyo. Kesho yake tena akaja kuna shehe hivi ndo akamtibia, ndo akatapika vitu vya kijani.
Alitapika vitu vya kijani. Na sababu ya hiyo lote, yule shehe alikuwa anamtibu, ambayo wewe unajua ni shehe lakini ni mganga, mamako ametuambia. Alikuwa amezungumza vitu gani? Yaani kwamba ni kitu gani ambacho kilisababisha mamako akawa ametupia hivyo vitu vya kiuchawi?
Alisema kwamba kuhusu mali.
Kuna tatizo lolote la mali hapa nyumbani?
Tatizo lipo. Maana kuna babangu mdogo huyo. Kuna siku alimwambia mama kwamba maji yakipita yapo anapita kiulaini zaidi. Sasa mama akamwambia hiyo sentensi yako ina maana gani? Akasema ndio hivyo. Wapo tunang'ang'ania mali ya kakaangu, wewe huna chochote hapa. Mama akamwambia hivyo mwenyewe nini? Hauna kitu chochote hapa.
Anasema hivyo na nyinyi mnasikia.
Siku
Anasema hivyo na nyinyi mlikuwa mnasikia kabisa.
tuko tumetoka serikali za mtaa kufuatilia kadi ya benki.
Alivyokuwa anasema hivyo, anamwambia mama kwamba maji yakipita.
Maji akipita hapo anapita kiulaini. Mama akasema hiyo sentensi yako ina maana gani? Hakumjibu.
Tatizo ni kwamba anataka mali za kaka yake.
Ndo anachotaka yeye.
Sasa tunataka tufahamu, funguka, jinsi babako ilivyokuwa alivyoachia na mikakati yote ya kuhusu mali, wewe nadhani unajua kama alivyosema mamako.
Najua. Baba alisemaga kwamba hapa nyumba kabla bado hajafa tuliendaga huko Tanga. Sasa tulivyoenda siku ya kwanza akaniambia, mwanangu, mimi naumwa sana, hali yangu mbaya. Nikamwambia baba utapona tu. Akasema ndio mwanangu, mimi nini nitapona. Akaja akaniambia hivi, kule nyumbani asije akaingia mtu yoyote na wala nini asichukue kitu chochote. Nikaambia haya baba, sisi tukusubiria. Akasema mwanangu nini rudini, maana mjaenda shule mna siku nyingi. Tukaambia haya, tukarudi. Tulivyorudi tumefika tu nyumbani na yeye akaingia baba mdogo. Alivyoingia nikamwambia baba mdogo, sasa kwa ajili gani unaingia hali ya nini? Baba akasema usiingie. Akasema baba yako kanipa ruhusa nije kuchukua hela. Nikamwambia kwani hizi hapo hela za nini? Akasema nimtumie. Tukaenda. Na mimi nikaenda pale pale, akachukua kama vile milioni si ngapi ile. Alivyochukua akamrushia, nyingine akatuambia atugaie sisi. Baadaye nikamuuliza baba, umwambia mgaie shilingi ngapi atugaie? Akamwambia hivi, mwambie na agaie 50,000. Nikaambia haya, bwana sasa katugaia shilingi ngapi? 40,000. Akasema he, mimi nimwambia mgaie nini shilingi 50,000. Na hii hapo 10,000 hiyo kaenda kununua sigara huko. Nikamwambia baba, sasa bora katugaia 40,000 vipi? Akasema wewe mwenyewe mwambieni agaeni shilingi 10,000. Alitugaia, tukakaa kaa. Nikampigia baba, nikamwambia baba, sisi huku nini umeme hamna na kile kidude cha umeme nini umekifungia mle ndani. Akasema sawa, nitamtuma nini babako mdogo. Alivyokuja akaingia akachukua hela nyingine kaondoka nayo. Akatokea pale umeme, alipotokea umeme akaondoka.
Hela zilikuwa wapi mpaka anaingia anachukua na nyie mzioni labda kuzichukua ili mkanunue umeme?
Hela ziko ndani kwake, maana humu kuna wapangaji. Hela anatoa wapangaji, sio kama anatoa yeye. Alitoa mpangaji fulani hivi anaitwa Maana, alivyotoa wakaenda kununua umeme, ndio kile karatasi ya umeme ile wakamgaia, ndo akaipa anaeka umeme.
Lakini alishakatazwa usiingie mpaka upewe ruksa ya kwako wewe, yani utoe ruksa.
Na siku hiyo nikopo nimeenda zangu shule, akaja akachukua nguo bila hata kunambia. Narudi huko maana ananiambia hivi, bwana leo nimemwona babako mdogo kaingia mle ndani. Nikamwambia kaingia kufanya nini? Akasema hivi nimemwona katoka nini na begi la babako. Nikamwambia au labda katumwa, labda ilapo begi, labda anataka kufanyaje kurudi, huwezi jua. Akasema haya. Nikaja nikampigia baba simu. Kila nikimpigia hapatikani. Baadaye akapokea hapo mwanamke wake. Nikamwambia hivi, vipi bwana baba nini apokei simu? Akasema babako nini hali yake so nzuri, inasikitisha sana. Nikamwambia kwa ajili gani? Akasema babako haongei, hali kitu chochote afanye, hata kutembea kwenyewe hawezi, miguu imevimba. Nikamwambia Mwenyezi Mungu atamsaidia. Haya. Baadaye tukawa tunamsikia baba anaongea sijui nini sijui nini. Mimi nikasema mbona anaongea hapo? So yeye sijui nani. Kaambia haya. Baadaye basi utamwambia kwamba hapa niko nini?
Nimempigia ili nimjulie hali. Akasema haya. Tukakaa, nikaja nikampigia kama majira ya saa 2. Nilipompigia nikamwambia niko form 1.
Hicho upo darasa la ngapi?
Nilipotoka hapo nikaambia baba, bora mara kwanza tumekupigia. Nikampigia simu nikaambia baba, bora mara kwanza nikupigia afa akapokea nani? Mwanamke wako. Akasema kwamba una hali mbaya. Akasema ah, mwanangu mimi ndio na hali mbaya. Nikamwambia sawa baba, sisi tunafanya tunakuja tena. Akasema ah, msije huku. Nikamuuliza kwa ajili gani tusije? Nyie msije tu. Mimi nikamwambia mama, haiwezekani. Kila siku tunavokaa, maana tulienda mara kwanza. Tukasema hivi
Alikuwa na mke mwingine ni wapi na ni wapi ambako alikuwa ameenda? Huko Tanga. Alikuwa na mke mwingine.
Lakini huyo hapo mwanamke alikuwa anakaa hapo Ubungo. Kaambia mama twende, maana kila saa naambiwa tuna baba na nini ana hali mbaya, twende tukamuone. Tukaenda. Nikamwambia mama, kwani hapo si unayo hela, hata kesho tuondoka. Akasema haya, tutaondoka kesho, pangeni nini mizigo yenu. Tukaondoka. Tupo njiani, tunapiga simu, piga piga, wewe hapokei. Tukasema mama hapa kwenyewe hatupajui, maana mara kwanza tulikuja kufuatwa na huku si hapa sio wenyeji. Tukafika pale stendi pale tukakaa we, baadaye wakaja kutufuata, tukaenda. Kaambia baba, mbona kila saa tukipiga simu anasema hali yako mara nzuri mara mbaya mara nzuri, tuelewe kipi? Akasema mwanangu mimi saa nyingine nini hali ina change. Nikaambia haya. Nikamwambia baba, subiri nikusomee dua. Sasa yule pale mdogo wake akaipa anakataa. Akasema msimsomee dua sijui nini, yeye anabidi anywe tu dawa. Nikamwambia kwa ajili gani? Kwani mimi hapa si mwanae? Akasema mwenyewe si mdogo wa si kakaangu. Nikamwambia hata kama mwenyewe ni mwanae vile vile na haki ya kufanyaje ya kumsomea dua. Akaipa anakataa huyo mdogo wake. Baba akasema mwanangu nisomee. Nikaja pale nikamsomea. Baadaye mama akasema muona, mimi nimekwambia huku usije, wewe umekuja. Akasema ipo siku mimi nitafanyaje, nitarudi. Tulipotoka hapo baba akaipa anakula kila kila. Sasa mimi nimekaa hivi namshangaa baba anainama. Kamuuliza kwani baba nini? Akishika simu hivi simu inamdondoka ti. Sasa mimi nikachukua ile simu nifanye nimulike, nimwangalie usoni. Sasa namwangalia usoni, kwa bahati mbaya simu ikadondoka chini. Sasa ile pena ukota tu chini. Namulika hivi miguuni kavimba. Nikamwambia baba kwa ajili gani miguu imevimba hivi? Akasema sijui. Nikamwambia kwani baba, kwani kuna mtu umemkosea? Akasema hapana. Nikamwambia kama umemkosea mtu tuambie twende tukaombe msamaha, maana baba alikuwa na kazi nyingi. Maana alikuwa na duka hapo, alikuwa anabomoa nyumba, sehemu nyingine mjumbe, yeye kila kazi yeye yupo. Nikamwambia hivi, labda kwa sehemu labda nini umekosea, au labda kwenye mihangaiko labda umemdhulumu mtu hata shilingi 100. Unajua watu wengine hata 100 ukimdhulumu kidogo inakupa hali sio nzuri. Nikamwambia baba, kama umemdhulumu mtu niambie, tuwe tukamwombe msamaha au tumfanyeje tumrudishie hapo hela yake. Akasema mwanangu mimi sijamdhulumu mtu yoyote. Nikamwambia sawa. Nikamsomea dua pale, akasema mmekula? Tukamwambia bado. Chakula kikaja, maana vyakula vyakula hata hatujavizoea. Tukala hivyo hivyo ili mradi tu siku ipite. Tukaambia haya, si baba tunaenda nini kulala? Akasema sawa. Kila nikilala fikra yangu yote inaenda tu kwa baba. Akasema Mungu, kwa ajili gani babangu amekuwa hivi? Apone. Nikakaa nikalala pale, kesho yake nikamfuata mapema. Nikamkuta baba hali yake mbaya mbaya sana. Sasa nikataka nini? Nimsomee dua. Mama akasema hivi, subiri nimsomee mimi. Mama akamsomea pale, akaja yule baba mdogo. Mnamsomea somea dua nini? Nimetuma msomee dua. Nikamwambia hivi, wewe hutaki tumsomee dua, unataka tumsomee nini? Mimi nataka tu anywe hizi hapa dawa. Nikamwambia dawa kwani nawe imetokana na nini? Si imetokana na dua hiyo hiyo. Shehe alomsomea huyu ni shehe mkubwa. Nikamwambia mwenyewe nini? Mwanafunzi vile vile nasoma chuo. Na tukaanza kubishana, sijui nini, sijui nini. Shehe sijui nini. Mimi nikamwambia hivi, haiwezekani. Mimi sibidi tu nimsomee zangu nini dua baba yangu. Aya, tukamsomea pale, yeye akatoka nje. Baba mara akanyanyuka, sijui akaenda sijui kufanya nini huko nje, akaja akarudi. Tukarudi pale nikamwambia baba, sisi nini? Kesho sisi tunaondoka. Akasema haya. Asubuhi mida saa ngapi? Saa 10 tukaja tukamstua baba, sisi tuwafanye tunaondoka. Hawa mdogo wangu wa pili akamwambia hivi, baba naomba nini?
Naomba buku. Baba akamwambia mimi sina hela. Sasa mimi wakati nataka niondoke akanistua akanigia shilingi ngapi? 10,000. Kaja akasema hivi utatumia na nini na wadogo zako huko, maana nikimpa hawa hii hapa hela tu ifanyia kazi yote, yuko njiani atakula tu. Kaambia haya. Bila mtu hata kujua, tukaja tukapanda zetu gari tukaondoka. Tulipofika huko sasa umeme umekatika. Majira hapa wapangaji hawa wakaipa wanalalamika, umeme sijui nini sijui nini. Nikamwambia baba, huku umeme nini hamna, vipi? Na funguo umemgawa hapo baba mdogo aliyakuwa hapa, nikwambiaje unigae funguo mimi ukakataa. Kwa ajili gani? Akasema ah, wewe subiri nitampigia babako mdogo nini aje kufungua mlango. Alafu agaeni nini cha kidude. Nikamwambia mbona kuna siku baba mdogo alikuja kuchukua nini nguo bila kuniambia, aliyakuwa hapo ulisema. Akasema ah, sijui mwenyewe ana dhamira gani. Haya, kumbe baba alipelekwa gari mpaka hapo Muhimbili bila hata kutuambia, au ndugu zake hao. Kapelekwa Muhimbili, alipopelekwa Muhimbili sasa siku hiyo hali ilivyomzidia akapelekwa tena Amana. Alipopelekwa Amana akaipo hata kutembea hawezi, akaipo anasukumwa na kuna kidude fulani hivi. Sijui ndio matololi wanaita. Akaipa anasukumwa akasukumwa. Sasa kuna mtu rafiki yake mama anamjua sasa yule pale baba. Akaja mpaka huku nyumbani akasema, Mama Rahma, mbona leo nimemwona kama vile nani Musa, wapi Muhimbili? Mama akasema hivi, mimi bwana nini si najua Musa yuko wapi, yupo Tanga. Akasema mimi nimemwona kabisa Musa.
Musa ambaye ndo baba yako.
Baba akaitwa Musa. Nimemwona kabisa Musa Muhimbili. Mama akaipa nakataa, hata ukitaka sasa hivi nimpigie simu nampata. Akasema mpigie. Kila tukipiga simu simu haipatikani. Nikamwambia mama labda kweli. Mama akasema hivi, nenda kwa babako mdogo, nenda kamwangalie. Nikaenda mpaka kule, nikamkuta kuna mama anasonga ugali, nikamuuliza baba mdogo yupo humu? Akasema mimi kaniaga naenda wapi? Muhimbili. Akasema kuna rafiki yake anaumwa. Nikaambia haya, mimi nikarudi. Nikamwambia mama kule nimeenda, kaniambia hivi kwamba kaenda kumuona rafiki yake Muhimbili, lakini sisi tukapo hatujatia maanani. Nikamwambia mama haiwezekani aende Muhimbili bila nini, si hapa kuambiwa. Haya, tukakaa tukakaa, tukaja kama vile siku ngapi, siku 6 hivi tulikaa. Kila tukimpigia simu hapokei. Tukaamua nini sasa tufunge safari tuende tena. Tulivyoenda tukaambia baba kwani vipi? Sasa nyie rudini tu nyumbani, mimi sasa hivi narudi. Nikaambia haya. Tulivyorudi sasa mimi siku hiyo nikaenda shule. Kwenda zangu shule sasa kule shule kaipo na mahafali ya form 4. Nikakaa mpaka saa 12. Sasa nashangaa mama mdogo akaja, mama mdogo Hadija. Akaja mpaka kule mama mdogo Hadija, wakina Glory marafiki zangu akaja. Sasa alivyokuja nikasema mimi tangu lini nikaja kufuatwa shule? Na wala huyo mama mdogo Hadija hapajui shule, alikuwa anapajua shule baba, na kuna rafiki yangu naye alikuwa anasoma huko huko shule. Ndio alikuwa anapajua, hata mama mwenyewe hapajui shule alikuwa anasoma. Nikamwambia hivi, he, nyie vipi? Akasema twende nyumbani kuna nini? Kuna shughuli, unasubiriwa wewe tu. Nikasema shughuli gani hiyo ya umuhimu mpaka nasubiriwa mimi? Akasema wewe twende. Sasa nipo zangu barabarani natembea, kuna mama kaipa ananiambia Rahma pole. Sasa nikamuuliza pole ya nini? Kwa ajili gani? Ananiambia mimi pole, na nikimwangalia mdogo macho yake amevimba. Kaamba kwani vipi? Nikamstua Glory. Glory kwani kuna nini? Akasema kuna shughuli huko nyumbani kwenu, twende. Mtaa nyuma hapo maana mtaa nyuma ukipita tu hivi kichochoro unakutana na nyumba yetu. Nikamuuliza Glory, kwani uko nyumbani kuna nini? Akaniambia hamna kitu, wewe twende kuna shughuli tunakusubiri wewe. Nikamwambia shughuli gani yenye umuhimu mpaka mimi niwepo? Akasema wewe twende. Sasa kufika hapo nikaona viatu ipo kibao. Asubuhi kwanza kuna mpangaji hapo alikopo na nani na mfanyakazi wake alikopo anaitwa Saumu. Akaniambia hivi, Rahma, leo nimemwona nani baba yako, kafanyaje kapona afu kasharudi. Nikamwambia haya. Kaenda zangu shule, ndio hivyo alivyotokea. Nikaja nikafika hapo sasa nyumbani nikakutana na nini na viatu kibao. Nikamuuliza Glory, kwani kuna nini? Akasema si ndio shughuli yenyewe. Nikasema shughuli gani hiyo? Mbona watu hapo kimya? Akasema wewe twende. Sasa nikakutana na Dasaumu hapo kwenye jiko. Nikamwambia Dasaumu, vipi yale maneno uliyosema asubuhi yametimia? Akaanza kunigunia. Mimi nikapita zangu hivi. Sasa naangalia huko mbele naona watu hapo kibao. Mara mamangu mdogo mwingine, mama mdogo Rafi huyo, akaanza kulia. Nikamuuliza Glory, kwani analia nini huyo? Akasema wewe twende. Ndo shughuli yenyewe. Nikamwambia shughuli gani hiyo, furaha gani mpaka mtu analia? Akasema wewe twende kuna harusi. Nikaingia mpaka hivi nikapita. Sasa naingia hapa ndani nimemkuta mama kakaa.
Ananiangalia. Akaniambia Rahma njoo nikwambie, bibi naye. Nenda kabadilisha kwanza nguo za shule. Nikaingia zangu ndani, kaenda kila nikitaka kubadilisha nguo, nafsi yangu inakataa. Mama ananiita. Rahma njoo mwanangu. Nikaenda mpaka hapo, bibi naye nenda kabadilisha nguo kwanza. Nikaingia ndani, mama akanifuata huko akaniambia mwanangu, babako nini katoweka duniani. Kwanza nikamwangalia, nikamwambia sawa, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nilipotoka hapo, nilipokaa kidogo tu nikaanza kukumbuka yale maneno yake ya Tanga. Ndio hapo hapo nikaanza kulia. Nilipotoka hapo, bibi akasema hivi, usingemwambia kwanza mpaka badilishe nguo, ayaona alivyozichafua za nguo. Nilipotoka hapo nikakaa, nikalia ndio hivyo.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa baba yako mdogo ndo anataka sasa hizi mali.
Baba mdogo anataka hizi hapa mali na alafu maana huku kuna vyumba 6 alikopa anataka kodi yote ikitoka apewe yeye. Nikasema haiwezekani, maana hii hapa nyumba hakujenga yeye, mali alijenga nani? Baba yangu, na wala kuchangia tofali lolote. Yeye anasema hivi kwamba mi hata kama mimi mwenyewe ni kakangu, kaambia ukaka ushaisha, maana sisi ni wanaye damu yake. Akasema mwenyewe damu yangu vile vile. Nikamwambia a, haiwezekani, hata kama ukienda serikalini haukubaliwi wewe, tunakubaliwa sisi hapa. Akasema a, serikali gani wewe itakayokubali? Nikamwambia haiwezekani. Wewe hapa una kitu chako chochote, wewe kazi yako kauze tu nini? Kuna kazi anafanya hapo, kahawa. Wewe kauze tu kahawa, ukishapata hizo hela za kahawa, kajenge nyumba kama hii. Wewe iangalie jinsi ilivyo, afu nenda kajenge. Akasema wewe mtoto jeuri. Nikamwambia kwenye mali ya babangu haiwezekani. Uwezi ukaichukua kiulaini. Unakumbuka ulivyomwambia mamangu sijui maji yakipita sijui unapita kiulaini, sasa uwezi ukaichukua hii hapa nyumba.
Na ana watoto.
Mtoto anao wawili wa kiume. Hapo huko Tanga.
Kwa anapambania na yeye mali za kakake ili akae na watoto wake, afu nyie mtoke.
Ndo hapo sasa. Yaani anang'ang'ania sijui anang'ang'ania kitu gani humu
Kwa hizo dalili au kwa unavyohisi kwamba amehusika na kifo cha baba?
hapo. Maana yeye alivyokuwa anasema kwamba
Kwa sababu nyie mlikuwa mnataka muombee dua lakini alikuwa hataki muombee dua.
yeye alikuwa anasema kwamba mama ndo alomuua. Haiwezekani. Kwa hilo mimi napinga. Labda yeye ndo alomuua. Tuseme hivyo, maana huwezi ukampa mtu dhambi ambazo hajazifanya. Haiwezekani kila siku anang'ang'ania jambo hilo hilo, umeua umeua. Ujue basi ameua yeye. Haiwezi akamsingizia mtu ambalo jambo hajafanya. Kama angekupa anataka kumuua kabla sisi hatujazaliwa, angeshamuua. Hapokopo na duka lake kubwa, basi angemuua huko bila safari. Kabla bado hata hajamzaa huyo mtoto wa tatu, basi angeshamuua. Aje kumuua leo iweje? Kivipi kwanza?
Una akili sana darasani. Una akili sana darasani.
So sana.
Wewe unakuwaga wangapi?
Mimi tuseme kati ya watu wa 10 10 kushuka chini.
Kwenye watano huko na maana wa sita, wa tisa. Yaani
Kwa hapo wanne bado. Labda tuseme watano, wa sita, wa saba, hapo ndo nacheza cheza kidogo. Maana masomo ni bara.
kipindi hicho ulikuwa form 1, sasa hivi form ngapi?
Form 3.
Form 3. Huwezi ukadhulumiwa haki yako kwa sababu tayari ushakuwa na unaelewa kitu dunia inaenda vipi.
Haiwezekani.
Haya, mama alivyorushiwa hivyo vitu unasemaje sasa? Na ukaona kabisa kweli waganga wamefika pale wamesema kabisa huyu alirushiwa vitu kwa sababu anataka wawe ili nyie msipate haki yenu. Unasemaje hiyo?
Mimi ninachosema huyo mtu alomfanyia hivyo, ipo siku tu mambo haya atamrudia mwenyewe, na kwamba asijue kwamba mama anang'ang'ania hii hapa nyumba, haiwezekani. Maana na mjengo wake zaidi hata ya hii, lakini hapo amekaa hapa kwa ajili ya sisi hapa. Sisi hatutaki kutoka humu ndani, maana yeye ametung'ang'ania, mwanangu, mimi kule na nyumba yangu twenzetu tukakae kule. Mimi nikamwambia haiwezekani, maana huu ni nini, ni urithi wa baba yangu, siwezi nikatoka. Na aliyakuwa yeye kabla bado hajafa aliniambia kwamba humu nisitoke, nibaki. Ndio maana nikaipo nang'ang'ania kukaa humu humu. Sasa yeye anavyojua mama anavyokaa humu, labda anataka hii hapa nyumba, sijui mwenyewe ndo anavyojua yeye, ndo kama sijui ndo amtupie, sijui ndo hivyo vidudu vyake, atajijua mwenyewe.
Lakini Mwenyezi Mungu ipo siku tu huyo alomfanyia hilo jambo itamrudia mwenyewe.
Haya, nadhani Dalila akapata mtoto ambaye anaongea vizuri na ni smart kichwani, ana akili na anajua haki yake. Tuwaombee tu wakae sawa na familia ikae vizuri, na hizi mali bwana zimempata mtu sahihi. Nadhani baba naye mwenyewe alikuwa amelenga mtu sahihi wa kusimamia hizi mali, huyu binti yake. Bwana, hongera sana.
Asante.
Haya, Rahma, mtoto mzuri. Sasa tunataka tufahamu, ushajua labda tatizo ni kwa baba mdogo. Unamwambiaje sasa hivi labda akakaa akasikia hiki kitu ambacho unakiongea?
Namwambia kwamba ajipange, maana mi nimejipanga zaidi ya kwake yeye. Alafu kama yeye ndo alikopa anajua kwamba atakuja kuichukua nyumba, afute kwenye akili yake. Hawezi kuichukua.
Mama alisema kwamba kadi za benki zikafungiwa na alifungia hizo haki, bado mmezifuatilia?
Tangia tumefuatilia siku ile mpaka leo hata tujafuatilia, maana wao sijui ndo amechukua hizo hela, maana kadi ya benki walichukua wao.
Hata mna habari nayo
Aka sili mradi kashatuachia ili jengo, katuambia tu tumlindie basi. Yeye kama amechukua hizo hela, kwani mpaka sasa hivi anazo? Hana hata 100. Kama angekuwa anazo mpaka sasa hivi, ile kazi ya kahawa angekupa maendeleza mpaka juu.
bado mwendelee. Kazi hipo. Dalila amepata mtoto mwerevu na mwenye kutambua haki zake. Baba mdogo huko alipo anakuambia ujipange. Na mimi nakushauri tu baba mdogo, hebu fanya ile misingi. Una familia yako na watoto. Hiki kitu ambacho kinafanyika kinaishi milele na milele. Hiki kitu ambacho amekiongea huyu mtoto, na sidhani kama anaongea kitu ambacho kapangwa, ni kitu ambacho anaongea mule mule ambapo baba yake alimsii na alimwambia na alimshauri kwamba asiondoke na asiingie mtu wote bila ruksa yako. Ndio kauli ambayo imedumu katika maisha yake hapo mpaka alipo. Anaongea kwa ujasiri na anaongea kwa haki kabisa. Ni binti mdogo, ni bado mwanafunzi. Wewe baba mdogo, pambana. Pambana uikomboe familia yako na watoto zako, uwajengee maisha ambayo yalikuwa bora, vile ambavyo Mungu amekujalia.